Bana, wiki hii imekuwa ni wiki ya burudani tu, ni burudani linaendelea na sasa hivi unaambiwa bana, show mbalimbali pia zimepangwa kupigwa. Leo ndio ile tarehe yenyewe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Ndio ni moja kati ya historia kubwa sana itaenda kuwekwa kwa ndugu zetu wa Ruangwa pale. Bana, Wasafi kama Wasafi Festival kubwa zaidi, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bana, kuna mechi ambayo inachezwa. Yes, kuna mechi ambayo inachezwa ambayo kwa siku ya leo live pale kwenye viwanja au kwenye kiwanja cha Madini bana, itafungwa screen kubwa, big screen. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwanza kwa saa 9 mechi watu wadau mbalimbali wataendelea kuangalia mechi, ikiwemo mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa Yanga, Azam, lakini pia sio hivyo tu, na wapenzi wote wa soka Tanzania bana watakuwepo pale kwenye kiwanja cha Madini kwa siku ya leo kuweza kutazama mechi live kabisa. Hii ni bure, kiingia pale ni bure kabisa kuangalia mpira au kuangalia mechi kwa siku hii ya leo. Lakini baadaye pia, baada ya mechi hiyo, kutakuwepo na burudani pia kubwa sana ya Wasafi Festival ambayo siku yenyewe ndo siku hii ya leo, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa, siku ambayo ilikuwa ni kubwa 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 zaidi kwa siku ya leo bana, itapigwa show kubwa sana kwa siku hii ya leo. Itakuwa ni furaha, itakuwa ni amani sana, na itakuwa pia imekaa vizuri na imekaa poa kama utakuwa tayari uwanjani umeshashinda, Yanga ameshashinda manake, lakini na wewe pia hapo hapo unakuja unaingia kwenye Wasafi Festival, yani huku unapata burudani, huku tayari una uhakika pointi 3 umeshaweka kibindoni. Kwa hiyo pia hiyo itakuwa iko poa sana. Bana, Diamond pia ameweza kuposti hiyo video ambayo unaendelea kuitazama hapo kwenye simu yako, kwenye screen ya simu yako, kuonyesha au kuashiria kwamba kwa siku ya leo bana itapigwa show kubwa zaidi ya Wasafi Festival. Kumbuka hiyo ilikuwa ni siku ya jana tu hapo hapo Ruangwa, wakati akiwemo waziri mkuu, lakini akiwemo pia naibu waziri wa sanaa na utamaduni Mwana FA, lakini pia akiwemo pia na watu mbalimbali kama naibu waziri wa afya pia alikuwepo Mheshimiwa Godwin Mollel, lakini pia alikuwepo pia na viongozi mbalimbali. Yote kwa yote pia ni kuashiria au ni kutaka pia kwamba watu wafanye mazoezi na nini. Lakini leo bonge moja la show litafanyika Ruangwa pale kwenye kiwanja cha Madini. Bana, usije ukasahau kama uko Ruangwa, uko wapi, popote pale unaweza ukajisogeza pale, mwisho siku mambo yakakaa vizuri. Diamond mwenyewe amesema kwamba kilichofanyika kwa siku ya jana na juzi kilikuwa ni cha mtoto. Bana, leo kwa mujibu wa Diamond amesema kwamba leo show itakuwa ni kubwa sana na itakuwa ni ya moto moto sana, na kwa mujibu wa Diamond amesema haijawahi kutokea. Screen zimefungwa za kutosha, lakini ulinzi ni wa kutosha. Yaani kwa kifupi kwamba leo mambo yatakuwa ni makubwa zaidi, na sisi tutakuhabarisha, tutakufahamisha pia juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Kwa kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unabonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kuwa katikati ya sisi kama BM Mbasha TV, kuendelea kukupatia taarifa za burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hebu tazama hii hapa ilivyokuwa kwa siku ya jana.